Langu dogo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huyu ni nani huyu mwenye hii ICD? Sijui ni ICD ni African Land.
African Land.
African Land, hebu chukua mic kwanza wewe. African Land huyu parking yake iko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, African Land hana parking. Ina maana yeye malori yake yakija kwa ajili ya kuweka container yanapaki hapa, yanapaki kuanzia hapa mpaka kule. Wewe mwenyewe shahidi, kuna siku mkuu wa mkoa ulikuwa unakwenda Taifa, ukanipigia simu, nimekaa sana, ukachukua bodaboda na ukawahi, lakini leo bora ulivyokuja. Kwa tatizo lile tuliozungumza ndio hili, lakini shida
Kwa hiyo huyu ana hii facility, lakini huku ndani magari hayaingii yote, yanakuwa nje.
Yanakuwa nje.
Kwa sababu mkuu wa wilaya ninachotafuta mimi ni kwamba naweza nikaanza kujichosha as a regional commissioner kusolve jambo ambalo sio la kwangu. Yaani mimi nikijenga nyumba najipima watoto wangu nilionao naweka na idadi ya vyumba. Umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu hakuna namna mtoto wa kike na wa kiume watalala chumba kimoja unless otherwise nipo kwenye mchakato wa kuweza kutanua nyumba hiyo. Sasa hapa nazungumzia kwa mfano hii facility ya ICD au ni empty containers depot ni square meter karibu 40,000 kwa mujibu wa sheria za TASA. Sasa kama hao wanafika hawaingii ndani moja kwa moja, wanapaki huku nje. Hili na lenyewe nalo natakiwa mimi mkuu wa mkoa ndio nishughulikie, yaani kupaki hapa nje. Kwa nini asikamatwe dereva akawekwa ndani? Kwa sababu hapa nitafanya parking, alafu huyo tajiri ndo atakuja kuonekana, kwa sababu tunategemea huko ndani huko kuna watu wengine. Nendeni mkajifunze hata kule Kigamboni kule kuna yule mzee anaitwa Welding Oil, hata juzi hapa nilipita pale kwake, ndani magari yote yanaingia mle ndani, yanapaki mle, yanashusha mzigo, kwa sababu huwezi kuwa na vitu vingi kwa pamoja wakati huna huo uwezo. Sasa hapa tunazungumzia mwananchi anatakiwa atembee na gari litembee. Hii sio nchi ya malori tu, kuna watu wengine pia ambao lazima pia, kwa hiyo hapa lazima tusolve hawa hapa, hawa lazima hawa hapa hawa lazima tupatie majawabu ya namna ya kutoa malori yao barabarani. Kwa mfano malori haya hapa, labda tukiwauliza research ya haraka haraka, haya yatakuwa yanaelekea wapi? Haya yaliyopaki hapa, si madereva haya watakuwa kwa hao ndio madereva.
Hamna.
Jamani, nyinyi ni madereva? Njoo. Njoo eleze bwana, maana mwishoni sasa mtaanza kukamatwa nyewe, madereva wenu, mabosi wenu wanabaki nyumbani. Haya, nieleze bwana. Wewe umepaki hapa, si ndio?
Hii gari yangu.
Gari iko huko. Hizi huko, si ndio?
Eh.
Imebeba container.
Ah, nakopa, natoka
Unakopa. Inakwenda wapi?
Nashusha Impala huko.
Au unashusha Impala? Unashusha Impala. Lakini umeambiwa uweke nje.
Maanake ukitoka boda position moja kwa moja mpaka Impala. Na Impala hana parking. Kwa hiyo ndio tunakuja tunapaki pembeni.
Na anahusika kwenye ulinzi kwa hiyo kopa?
Wapo tu vijana ndio wanaji.
Mmeona mpaka hapo mkuu wa wilaya? Hawa tunazungumzia ni zile za export. Tunazungumzia ni zile za export. Sio empty, ni zile za export. Kwamba wanakuja kutoka kule, wanakuja hapa wanaziweka vizuri, zinaingia kwenye makontena yao hapo, zinakwenda wapi? Bandarini. Lakini hana parking. Sasa katika mazingira hayo ya kutokuwa na parking, manake ni lazima apunguziwe nini? Apunguziwe mzigo ili awe na zile container chache zinazoingia hapo ndani. Unajua shida iliyopo Dar es Salaam, wakati fulani tusiogopane to the extent, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Yaani mtu asije akatutishia to the extent. Yaani kwamba sasa sisi sio viongozi tena. Haiwezekani. Lazima tuende kwenye utaratibu kwa sababu hizi barabara zikifungwa eti kwa sababu kuna lori, mwananchi na hii Tanzania wananchi wasio na magari ni watu wangapi? Si watu wengi sana. Sasa wote wakiichukia serikali kwa sababu ya kuwakumbatia tu hao wachache itakuwaje? Ni kweli na provide employment, lakini sio na utaratibu, haiwezekani. Na hata madereva, mimi pia nafanya transportation. Hao ni miongoni mwa watu. Leo gari ikitoka hapa kwenda moja kwa moja labda ni Kongo, inakwenda Lubumbashi, inakwenda Kolwezi, baka kwenda kupakia Kamoa.
Wanatumia zaidi ya siku 55 hao. I know mpaka wanarudi hapa.
Mimi na siku 60.
Na hata posho wakati fulani hawapewi hata zaidi ya milioni 1 wanayokwenda kama mileage yao. I know mimi ni transporter na siwezi kumiliki magari nikiwa sina parking. Sasa hii tabia lazima tuikomeshe, kwa sababu haiwezekani tukakaa tunaogopa watu wachache kwa maslahi ya nani? Hii ni barabara watu kila mmoja anatakiwa kupita, lakini huyu pia akiibiwa hiyo kopa yake hapa, hakuna tena mtu atakuja kusema, anasema dereva ulikuwa wapi? Yaani maanake huyu asafishe kopa, huyu alinde kopa, huyu afanye hivi kwa kiposho ambacho hata akipata matatizo hapa si kama anamjali. I know mimi transporter pia. Hawa wanapata tabu sana hawa jamaa hawa. Sasa tangu alipotoka huko yuko macho wazi kuilinda gari hapa mpaka inapoingia ndani, kwa sababu hii kopa hapa sio chini ya dola 350,000 kopa hiyo.